Mfalme wa Chamazi ni mmoja Mudathiri. Shughuli kama hiyo. My brother Saidi Saidi. My brother Saidi Saidi. Mimi ni shairi nairudia nikiwa naye. Njoo hapa. Hili shairi nairudia nikiwa naye. Anaitwa Saidi Saidi, tuondoke. Tumecheza mpira murua utamu halu watende. Si walijiita mashujaa kwa Yanga kumbe vibonde.
Ala!
Wamepigwa na butwa wajui wapi waende. Yanga imewachanganya na wewe itakuchanganya. Na leo na wapasiri, na leo naweka wazi, sikiliza hii siri. Mfalme wa Chamazi ni mmoja muda.
Ya muda siri.
Nini mfalme wa Chamazi ni mmoja?
Ya muda siri.
Nani anatuzingua? Nani?
Saidi aimbe.
Saidi aimbe.
Atamuua mtoto, tamuua.
Saidi, tupe moja.
Unataka bado la mimi?
Twende.
Mama utakuwa.
Twende nikusikize Saidi.
Saidi, twende.
Twende.
Sentence gani?
Twende zaidi. Woyo zaidi.
Sentence gani ukisikia Yanga ameshinda?
Mzee Makoto, ah?
Kwani alikuwa anaongoza nani?
Au mzee Makoto?
Mmeshinda 2-1, Mudathiri akipiga chuma ya pili. Tupe mstari mmoja.
Muda wa muda siri. Sasa shida. Mbona mwahi ule siku moja ule mstari tulikuwa tumepanga ni useme.
Sijui umalizie sasa. Ni fundi Mzanzibari anajua kutupia.
Anapiga sana bori na chenga za kupatia. Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya.
Usije mechi za Yanga utaniharibia ajira yangu ndugu yangu.
Takuwa. Hapo siji tena takuharibia bila za shari.
Usije utaniharibia ajira bwana.
Mimi ni mbaya.
Wewe mambo gani hayo? Kwa vitu kama hivyo.
Jamani, wa mwisho, lipi mnawaambia wale ambao walitegemea kama matokeo haya yangekuwa 1-1?
Simu inapigwa.
Moja moja. Kauli gani ukisikia watu walikuwa wanategemea moja moja?
Wale ambao walikuwa washashikilia.
Nani tena kasawazisha?
Basi shughuli imeisha. Wala wasitegemee hii Yanga.
Nani kaongeza la pili?
Ukiona hata dakika 90 usije ukasubutu kusema game imeisha. Muda kama uwanja huu hapa.
Afi tunaamua tushinde saa ngapi?
Hii unaona mambo haya?
Asante sana.
Ah.
Pamoja.
Kumau.
Bwana Jadu, shika basi mwanangu.
Unaona
Wote nyavuni, lakini Johola ni eh?
Kiba mchonga ama nani?
Kama ule nani Nobo Joli sijui nani wa Tabora au ndugu yako nani?
Kiba mchonga.
Aishi. Zile chuma. Zile chuma. Nakwambia kwa zile chuma. Lakini kwa sababu huyu ametoka katika mafunzo rasmi Yanga Africa. Alifundishwa na kocha kabisa wa makipa Milton, kama mkumbuka, Brazil. Aliiva. Kwa hii ni product ambayo imeiva. Ukiangalia magolikipa ambao ana clean sheet nyingi na yumo. Kwa hii ni product ambayo ya Yanga Africa ambao dunia sasa hivi inafurahia na mashujaa wanafurahia. Kwa product ya Yanga imewasaidia katika lile. Lakini ingekuwa magolikipa kada kaida. Leo hapa wananchi wote hapa kama sio goli 10 goli 5. Lakini
Mwalimu hapo hapo. Tumeona mashabiki wanamlaumu Gamondi kwa sababu alizofanya, lakini pia wanasema Gamondi sio mwalimu. Plani zake kama zinafika mwisho.
kwanza natakiwa ujue jambo moja. Inawezekana watu hawajui. Hata mwaka jana kama unakumbuka tulicheza Kombe la Mapinduzi. Kuna wachezaji wakapewa mapumziko hawakucheza. Kama unakumbuka, hawakucheza Mapinduzi, hata ligi kuu ikaja taratibu. Kuna watu wanatakiwa wafahamu. Hii inaitwa rotation, si ndio? Ukijiuliza Yanga wachezaji ambao wametoka mashindano ya AFCON ambao wamepata nafasi, ambao sasa hivi wanacheza nafasi ni wachache tu. Ambaye pata nafasi ambaye amecheza mara nyingi sana ni Kennedy Musonda. Lakini Baka ndo ameingia leo. Umeelewa sijui? Aziz Ki bado hajaingia. Baka Nondo Mwamnyeto bado hajacheza. Leo unamuona Diarra bado hajacheza. Kwa ule mgongo wa Yanga wachezaji wake karibia 5 6 wale muhimili hawajacheza. Kwa maana yake ligi ni marathon. Kwa tunawapa nafasi watu wengine wacheze, tuone uwezo wao. Na wachezaji wanacheza, Yanga anapata matokeo. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wachezaji kama ikifika mwisho sasa wanaanza kuchoka. Wale wengine kizazi kindi wanafanya nini? Wanafanya kwa sababu ligi ni marathon ujue. So hii kwa nikuvai kama Simba, yani nani yule Fondishe Maloni ndio huyo mechi hiyo hiyo, Kapombe mechi hiyo hiyo. Unaelewa sio? Ligi ni marathon. Na kunafika mwisho wachezaji wanafika kiwango cha mwisho, lazima wachezaji wengine wapate nafasi. Huyu amefundisha blaza, nimekwambia huyu amefundisha Argentina, amefundisha huyu blaza, amefundisha Ufaransa. Ufaransa ya moto inakuwa bingwa Euro mwaka 86. Argentina ya moto inakuwa bingwa mwaka 84. Kombe la dunia. Alikuwa katika benchi la ufundi. Huyu anaitwa Maestro Gamondi. Watu watamuelewa na watu wanamuelewa. Huyu katika makocha wote ambao amekuja Yanga ndani ya hii miaka 4 hakuna kocha ambaye fanya baraka kama lake. Simba hajawahi kufungua goli 5 tangia mwaka 68, lakini Gamondi amepiga Simba chuma hizi. Azam tunasumbuana, lakini Azam msimu kapigwa chuma hizi.
Hizi vibao 5-5 hizi sio Asasi, sio KMC 5-5. Kipindi cha nyuma makocha kwa wafanyi kwa mfumo wa Gamondi jinsi anavyofanya, umeona ndo balaa lake leo. Unamuona Max anang'aa. Leo unashangaa Kongo inatoka. Sasa Kongo hani sitoka haina Max.
Mzee Mokoto, unasemaje?